اللهم لبيك
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك
لبيك لا شريك لك.
إن
Kwa hiyo idha kana yaumul tarwiya, ikifika sasa ile mwezi 8, tunapita haraka haraka, wenzetu wengine wamesimama hapa na hali ya hewa, jua joto kali sana. Ikifika yaumul tarwiya ambayo ni mwezi 8, sisi sote tutahirimia hija hapa katika makazi yetu, na wale ahlu Makka wanahirimia hapa katika makazi yao, tofauti na mtu kama anatokea nyumbani, anatokea mji mbalimbali, anakuja kwa ajili ya hija, basi atatakiwa ahirimie katika miqat. Kwa hiyo kama ilivyokuwa maalum, kama inavyofahamika, kabla ya kuvaa ihram tunajiandaa mbalimbali, al-ightisali wa tatayub lirijal, mambo ya kuoga na kujitia manukato hususan kwa wanamume. Kisha baada ya hapo yale manukato hauyaweki katika ihram, kisha ndiyo unavaa ile ihram. Kisha sote tunasema labbaika hajjan au nawaitu hajjan, kwamba mimi naweka nia sasa kwa ajili ya kutekeleza hija, kwamba nawaitu alhajja wa ahramtu bihi labbaika allahumma hajjan. Bila shaka tutamkishana. Na kuna wale ambao waliokuja kuwahijia wazee wao, familia zao na wengineo, wao vile vile watasema nawaitu hajjan wa ahramtu bihi labbaika allahumma hajjan au bihaji an fulan.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. لبيك اللهم لبيك
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Kesho inshallah tufanye hivyo, tujitahidi sana. Ni siku nzuri, siku muhimu, siku ambayo watu wote wanaondoka wanakwenda huko na tunakwenda pahala. Sheikh kishaeleza, subra imeelezwa hapa kwenye mahema huko kuna mambo jamani. Jana nilikuwa naota mimi usingizini, lakini naambia wenzangu siku zote mimi nikilala karibu na mtu awe na tahadhari na mimi, na tabia kupiga mateke nikiota, na ninapopiga mateke huwa nafahamu kwamba ndoto iliyoingia inakuwa ya jamaa wabaya wabaya wanataka kunivamia, basi huwa napigana nao. Kwa hiyo mimi aghlabu nimeshaumia vidole sana vya miguu, ndio maana kitanda changu sisi nitakisogeza kidogo, sababu piga rakuta time nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kulala huko, pengine vigodoro vyetu vimekaa hivi, ndio nasema kabisa mwenye kupiga mateke kama mie awe na hadhari. Ulalaji wetu katika mahema ya Mina tupendelee hivi, tusipende kulala nyuso kwa nyuso. Umefahamiana? Magodoro yanakuwa membamba tu kwa sababu ya afya kwanza. Mwenzako anashemua hivi, unashemua hivi. Mmoja akilala kaelekea uso wake huku, wa pili aelekeze uso wake huku, wa tatu aelekeze huku, wa nne aelekeze huku, wa tano aelekeze huku, wa sita aelekeze huku. Tunafahamiana eh? Inapatikana nafasi nzuri. Lakini vigodoro vyetu hivyo ni mafunzo ya mwanandani. Mimi alhamdulillah, shehe wangu, alhamdulillah, kitanda changu cha futi 6 kwa 6. Lakini huko Maka nadhani ndio kumenifundisha nalala ubavu mmoja mimi siku zote, tena ncha ya kitanda hivi, sehemu nyembamba kama nayokuta kule Mina ndio ninakolala. Labda nivutwe sasa, njoo huku, lakini napenda kulala ubavu mmoja. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie Tuwe wenye kusikiza na mengine inshallah tutayakuta huko. Sabuni chukua kwa safari yako, lakini chukua sabuni isiyokuwa na manukato. Mkasi unaweza ukachukua au kijembe ukakihifadhi vizuri kwa sababu ya kuweza kupunguza kule kuna nini. Chukua na mswaki wako na dawa yako, kitaula chako kwa una vitaula vidogo vile, chukua hicho. Una kikoba chako, tia japo nguo yako moja ya ziada, kwa sababu ukishapata tahallul ya kwanza unaweza ukavaa nguo yako hiyo, una seruni yako ama una dera lako au utabadilisha. Ni wanawake alhamdulillah, hivi mlivyo tayari unaweza ukahiji hivyo mlivyo. Kaa pamoja, tutatia nia pamoja, nia ya kufanya ibada ya hija. Nia ya pili ndio inaingia kesho. Wale watu wa tamattu wale wana nia mbili, ya mwanzo ambayo wameifanyia umra, ya pili wanaifanyia hija. Tena tulipata nafasi hapa ya kupumzika, wengine tena hawakupumzika wakati ya umra katikati hatujakataza kwamba watu wasifanye, lakini walijichosha au wameingiza kitu katikati chingine ambacho kimeitenganisha ile umra aliyokuja kufanya hija, na katikati akaingiza umra tatu au nne. Sasa hili kidogo halijakubadilishia jambo lako jamani, wala hujaharibikiwa. Usije ukaona kwamba labda kasema pale labda tushabadilisha. Hapana. Tamattu maanake upate fursa ya kupumua baada ya kufanya umra, na umra hii inakuja kuungana na nini? Na hija. Ndio maana tukaomba pumzike. Kwa kuwa ifradi hao wakizivaa ndo wamezivaa, wakirani wakizivaa wamezivaa, lakini wewe Mwenyezi Mungu akasema pate tahallul, umepunguza umenania, alafu tena ukachukua ukasema hapo harejea katika manukato yako, haya rejea katika vivazi vyako vya kawaida ili upumue, kisha upate ile nguvu ya kufanya ibada ya hija. Katikati uketia umra ya babu, umra hii ya mjomba, umra hii ya shangazi, umra hii ya nani, ukazifanya nyingi tu, ulipata uchovu kidogo, lakini tunajua miongoni mwa jitihada ya kutafuta thawabu na huruma kwa wazee wetu na ndugu zetu, lakini tupende kujifunza kwamba tulipewa fursa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa kidogo siku mbili halafu tatu. Sasa tusipoteze fursa, tulipewa fursa tusitumie. Sabuni chukua kwa safari yako, lakini chukua sabuni isiyokuwa na manukato. Mkasi unaweza ukachukua au kijembe ukakihifadhi vizuri kwa sababu ya kuweza kupunguza kule kuna nini. Chukua na mswaki wako na dawa yako, kitaula chako kwa una vitaula vidogo vile, chukua hicho. Una kikoba chako, tia japo nguo yako moja ya ziada, kwa sababu ukishapata tahallul ya kwanza unaweza ukavaa nguo yako hiyo, una seruni yako ama una dera lako au utabadilisha. Ni wanawake alhamdulillah, hivi mlivyo tayari unaweza ukahiji hivyo mlivyo tayari, hiyo ni ihram, kwa hiyo maana nyinyi mshabadilisha. Lakini sisi wanaume tuwe katika sura kama hiyo, tusije tukafanya makosa. Tushafundishwa sana, usije ukakata kijiti, usije ukamwona mnyama ukamfukuza, usije ukafunika kichwa, usije ukavaa viatu ambavyo vidole vya miguu pamoja na kifundo cha miguu kimefunika. Usivae glove mwanamke, sawa? Usikoge sabuni ya manukato. Ihram yako uliyovaa huko utakapokaa Mina mpaka Arafa, una ruhusa ya kukoga time yote. Useme kwamba nimevaa ihram siwezi kukoga, koga. Siwezi kwenda chooni, unakwenda. Ile miko tayari umeshaelezwa na kila mmoja anaifahamu. Mtaona watu wengine watafanya tofauti na mlivyonyia. Na hata wakati wa kulala kwa sisi wanaume, isije ukaona kwamba kuna ubaridi mkali wa air condition ukachukua sasa ile ihram lako la pili ukafunika kichwani. Umefahamiana? Kichwa chako kinatakiwa kiwe wazi wakati wote, na mwenzake anayemwona kafanya vile akusahau airudishe au amzindue. Joto kali sasa hivi kwa kile chumba ambacho au hema ambalo wako wanaume, usione tabu kukaa kitako kifua wazi.
Alimradi huko katika sehemu ya wanawake, mko pembeni pekee yenu, na mahema wanawake wanakuwa na yao na wanaume. Tujitahidi jingine, tusipende sana kuingia katika mahema wanawake, hata kama tuna wake zetu kule au tuna jamaa zetu au ndugu zetu. Tupende sana kuona kina Tahareni hawa, kina Bikadija Mgambo, kina Dr. Zahara. Unaweza ukamwambia dokta akaja, Tahareni akaja, nataka kumuona fulani. Sasa kila mmoja, mwingine mtu kaja na mke wake, kaja na maharimu yake mwingine, basi atakuja pale kumwambia, ataitwa ndani, kwa sababu tunajua wanawake na nyinyi mnaweza mkakaa tulivyokaa sisi matumbo wazi, na akawa vile vile wamekaa kwa sababu wanawake ni wenyewe kwa wenyewe, au yuko kichwa wazi. Tusipendelee kupenya katika mahema kwa sababu kuna mke wangu ndani au kuna jamaa yangu. Tumefahamiana eh? Na hayo tutakayofanya katika mahema yetu ndiyo hayo hayo tuwafanyie na wengine katika mahema yao. Kutembeleana kuko katika mahema kule, toka hema hili nenda hema lile, nenda lile, nenda kamgawie huyu, nenda kamtakie hali huyu, unayo haki. Na huko tutakutana wale wote ambao pengine barabarani hamjakuta, kifika Mina ni kijiji kimoja, tutakutana nao. Bilmukhtasari ni hivyo, na tutaendelea kuelekezana. Na katika mahema siku zote kunakuwa na mawaidha. Leo nitasema mimi, kesho atasema shekhe, kesho atasema ambaye si katika mliowaona hapa, huwa wanaalikana watu kwa ajili ya kupata mawaidha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe tawfiki inshallah, tuwafikishe katika mambo yetu, na hili joto tulione dogo, bali tuliogope sana joto ni siku ya Kiyama. Baada ya hayo, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Turudi katika maeneo yetu, wal afwa minkum.
Kuna mtu anauliza swali pale. Salamu alaykum. Kuna njoo uliza, unaulizia huko huko. Haya, uliza, nakusikia shehe. Naam. Kabla hujavaa ihram. Naam. Kwa hiyo swali lako ilikuwa ukapaka manukato kabla ya kuvaa ihram, afu kuvaa ihram ikanukia. Ndio hivyo. Kwa hiyo itakuwaje?
Athari ya manukato ambayo yanayobaki katika mwili haina tatizo. Ambayo hairuhusiwi ni kuipakaa ile ihram yenyewe, hiyo ndiyo haramu. Yaani mtu amejiandaa, ameoga, amejitia manukato katika mwili wake, si katika ile ihram. Kwa ile athar inayobaki katika mwili haidhuru. Cha kuzingatia ni kutotia ile ihramu yenyewe yale manukato. Nafikiri na ile jambo imeshatangulia ufafanuzi. Nafikiri imefahamika hiyo inshallah.
Labda hapa kunyongeza, kwani kuna ulazima lazima ujitie manukato?
Si lazima, hiyo ni katika sunna. Yaani kuna yale ambayo tulisema ibada ya hija katika yale ahkami zake imegawanyika katika mambo matatu. Kuna mambo ya sunna, kuna mambo ya wajib na kuna mambo ambayo ni nini? Nguzo. Kwa hiyo sunna ndio ikiwepo hiyo kuoga, kujitia manukato, bwana, kujiandaa, kukata kucha na kama alivyosema mushrifa hapa. Kwa hiyo hilo jambo la mtu asije akasema labda ni sharti kwamba kabla ya kuoga lazima nitafute perfume ile Paris sijui nini, alafu ndio akapitie.
Nimeweka mfuko wa juu.
Kwa hiyo hilo jambo ni sunna, wala si sharti mtu akaingia katika maduka atafute manukato akaona kama jambo hilo ni wajibu.
Ipo ni huko.
Barakallahu fiik.
Unataka kujibu kitu au unaongelea? Sasa mimi na tangazo la mwisho.
Kwanza naona raha sana, ni hamuni raha, hamuni raha. Sisi wanaume tunapotembea humu nje hatujajitia manukato, hatunuki jasho katika mji wa Maka. Uongo kweli? Na misuguano yote iliyoko pale katika mizunguko ya Kaaba hakuna kunuka jasho. Limepelekwa wapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa uje ukumbana nalo Kariakoo sasa hivi au mweko pwani kwa muda mfupi tu unaliona habari yake, lakini Mwenyezi Mungu tazama stara yake.
Kulikuwa na jambo naomba kuongezea kwenye maandalizi ya kwenda kule. Tunakumbushwa zaidi kwamba tupunguze mizigo yetu.
Kule tunaenda kwenye ile camp ya siku 5, lakini inakuwa heavy camp, na ukibeba mizigo mingi unaweza usitamani kuibeba kurudi nayo huko, yani itakuwa na shida. Kwa hiyo bebeni mizigo. Akina mama siwawezi kuwashawishi, lakini akina baba na washawishi mbebe kwenye ile school bag, hivi rasketi vyetu vya mgongoni vinatutosha sana. Na ukishindwa sana beba katika mfuko kama huu hapa, kama shehe alivyosema, wewe beba tu sijui msuli wako mmoja, sijui kanzu mbili basi, kwa sababu ukifika Mina kuna kuacha tena mzigo pale, unauacha unaenda zako huko Arafa. Kitendo chako cha kuacha pale na umebeba mizigo mingi, kwanza utaanza kufikiria mzigo wako na hela zako ulizozificha mle ndani, na hapako salama kihivyo. Kuna vijana wa Kiyemen wanachukua hela za watu, kwa hiyo hapako salama. Kwa usalama zaidi, ukitaka kuacha hela nyingi, labda huko hotelini, lakini sio pale kwenye camp za Mina. Au ukipenda tembea nazo. Hata ukitembea nazo pia usalama wake mdogo. Unajua kuna kundi kubwa siku hiyo ambao linatembea, alafu hujui unatembea na nani. Yaani wanatembea wale na wengine wezi hapo hapo wanatembea nao. Kwa hiyo punguzeni mizigo, kwa sababu tuna uzoefu wakati wa kurudi yale magari mawili tu, labda unaweza kuwa gari mbili tu au moja, alafu unakuta gari lote linapakia mizigo, yaani hadi watu hamna sehemu ya kukaa. Alafu tunajiuliza ile mizigo imetoka wapi? Kumbe tulienda nayo sisi wenyewe, na akina mama ni wa mahodari wa kubeba mizigo mizito. Kwa hiyo wanakuwa nayo kule mingi hadi kiasi kwamba na washachoka 5 days na washachoka hoi, unataka watu wakubebee. Kwa hiyo tujitahidi tupunguze mizigo. Lakini pia wenye dawa zao, dawa si katika mizigo ya kuacha. Beba wenye dawa zenu, bebeni tuende nazo. Hata tukifika Mina kuelekea Arafa, beba tu, yaani dawa si mzigo kihivyo, tembea nazo. Usije ukafika kipindi ukasema dawa zangu nimezisahau wapi, nimezisahau Maka. Yaani hamna mtu anaweza kurudi huku kuja kuchukua dawa zako. Na bahati mbaya ikitokea sisi hatujabeba hiyo dawa ya kwako, then utakosa dawa for 5 days. Na si jambo jema kukosa dawa kwa siku zote hizo. Kwa hiyo tujitahidi kupunguza mizigo, tubebeni dawa, tubebeni vidumu vile vya maji vile tulivyopeana hapa, tunywe sana maji huko tunakwenda open heat. Temperature yake ya nje nje, sio hapa ya kujiweka kwenye kiyoyozi. Wakati mwingine hata hizo tent za, yani hizo tent za Mina AC pia haitoshi. Kwa hiyo watu wanajiforce tu kukaa kwa sababu ni 5 days. Of course ayaman maadudat ziko chache, lakini ziko na joto sana. Kwa hiyo tujitahidi tunywe maji, tubebe maji yetu katika vile vidumu kokote tunapoenda, then tutarudi salama bila kuwa na shida kwenye afya zetu. Assalamu alaykum warahmatullah.
Salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaenda kwenye hiyo hiyo habari ya matayarisho, hususan kwa kina mama wale ambao wana mwili mkubwa kama wangu. Usisahau kuchukua suruali kwa sababu tutatembea na itafika wakati utakuwa huwezi kutembea. Na hiyo habari ya mizigo jamani, muhimu, maana itafika wakati mzigo utamwambia mtu akusaidie, yeye mwenyewe kashachoka. Na tuna experience hiyo, mtu anakuambia mama, nimechoka, nisaidie mzigo. Sasa unakuwa na wewe pia umechoka, huwezi kumsaidia mzigo. Tujitahidi kubeba nguo chache, japokuwa sisi tunaonekana ndio tuna nguo nyingi, lakini tujitahidi na sisi kuchukua nguo chache ili tusije tukashindwa kubeba hiyo mizigo. Suruali kina mama muhimu. Lakini jambo lingine ambalo watu wanalisahau, viatu, aina ya viatu, viatu gani utavaa. Yaani lazima hilo liangalie, kwa sababu tutafanya malengelenge, kila mmoja na mwili wake. Mtu mwingine akivaa viatu anafanya, kuna viatu ukivaa utafanya malengelenge, kuna viatu ukivaa huwezi kutembea muda mrefu, vitakuwa vinakuudhi, vinakuumiza. Kwa hiyo tafuta kiatu ambacho wewe mwenyewe unajua hichi nikikivaa, hata likitokea jambo nikiambiwa nikimbie, basi ni mwepesi wa kukimbia. Natoa mfano huo tu, yani uone umuhimu wa kiatu gani unatakiwa ukichukue. Sio kuchukua kiatu unataka kwenda Jamarati huwezi, kwa sababu umefanya malengelenge. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullah. Maliza. Anamalizaga nani? Mimi siwezi kusema dua, nishamaliza dua.
Nadhani tumemaliza. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki inshallah, na tujalie uzima na uhai, kisha tuamke tukiwa wazima salama, na tuweze kuitimiza hija yetu bila makubuli inshallah. Baada ya hapo nisema asalamu alaykum.
Kwenye nafsi zetu tumeelewana, nafikiri
Lakini kanga muhimu.
kanga ni muhimu.
Tapotea eh?
Kanga ni muhimu kwa sababu Mina nako kuna mitihani yake vile vile. Matenti kule yanafanana mno. Unaweza ukatoka ukajiona kwamba nilikuwa humu, kumbe unaingia unakuta humu ndani kuna Wasudani. Unachungulia mbele unaona labda hili, unajikuta wewe unamaliza matenti, tenti lako bado hujaliona. Kwa hiyo kanga ni muhimu, itasaidia hata wakati wa kukutafuta, tunajua tunamtafuta mtu tunamwona na kanga ya njano. Tumeelewana jamani? Tujitahidi sana. Asante, shukrani.
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
إن الحمد والنعمة لك والملك.
إن الحمد والنعمة لك والملك.